E News kubwa kuliko pande za Bongo, hatuna dogo, right? We got BL9. Yeah, anasema kwamba amen, hatarajii wala hategemei kupata tuzo, kushinda tuzo yoyote ile. Na hii ni baada ya kuulizwa na E News ya EAST Africa TV kwamba kwenye mchakato wa TMA, Tanzania Music Awards, hakuna jina lake, yani hakuna nominees hata moja ambaye amepata mshikaji, na anasema kwamba hiyo ndio kitu ambacho ilikatisha tamaa sana kwenye muziki wake kipindi cha nyuma, na kwa sasa hivi haimbi kwa kutegemea kupata tuzo na hatarajii kupata tuzo yoyote. Anazungumza na E News kubwa kuliko Belle 9.
Lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo sasa hivi vimekuja viral ni tuzo ambazo soon watu wanaenda kugawiwa. Nikasema kwa upande wangu hapa kati kidogo, Baba Boss EP ilikuwa ya moto kutoka kwa Belle 9 na watu wana appreciate sana ufanyaji wa kazi wako. Umechukizwa au umeshtushwa na kuto kuwepo wewe kwenye nominees?
Sijashtuka hata kidogo. Kwanza hizo tuzo ni tuzo ambazo ziliwahi kunikatisha sana tamaa kwenye mziki wangu. Kwa hiyo hata nilivyokuwa sio sikushirikishwa. I mean, nimepigiwa simu kwanza leo. Wamenialika kwenye hiyo siku ambayo zitakuwa zinagaiwa. Nikasema sasa hii simu ambayo nimepigiwa, kwa nini sikupigiwa hii simu wakati wa watu wanaenda kujiandikisha kwamba jamani kuna utaratibu 1 2 3. Nikawa wakati naongea nayo nikawa kunaendelea kujiuliza. Kwa hiyo mimi kutopewa taarifa sio kitu ambacho kimenifanya ni mind, lakini pia on my mind sijawahi kujiwekea kwamba mimi natarajia yani kupata awards, kwa sababu nimewahi kufanya kazi nyingi nzuri na kila siku nafanya kazi nyingi nzuri, na mtaa kama umekupitisha kama unafanya kazi nzuri basi inakuwa inatosha sana. Lakini ikitokea nimepewa it's okay. Kama hivi imetokea sijapewa taarifa, yani hata sijakachi. Sijashangaa chochote kwa sababu nimewahi kushiriki mara kadhaa na sikuwahi kushinda, na nilikuwa na deserve kushinda, na Watanzania na Wanaafrika Mashariki na dunia nzima ilisimama kwa sababu yangu. Kwa hiyo kama dunia inaweza kusimama kwa sababu yako, why not? Yani siwezi hata kidogo kushtuka kuona sijapewa hiyo taarifa ya kujiregister.
Ukiachana na hiyo story bana, kitu kingine ambacho amekigusia ni kwamba alifanya chorus kubwa sana kwenye ngoma ambayo ilimtoa Shetta, naizungumzia Nimechoka, unakumbuka eh? Ye kweli ya leo sio ya jana. Yeah man. Anasema kwamba kutokana na hiyo issue kuna vitu fulani ambavyo vilitokea so good. Yeye unafanya ngoma kwa ajili ya kutengeneza kitu fulani kizuri, na baada ya hapo huwa angalia atalipwa nini, watapata nini, na hategemei chochote na hataki chochote kutoka kwa Shetta da Shetta Shetta. Anapiga story na E News kubwa kuliko Belle 9.
Back in the days, kuna miaka kadhaa wakati Shetta anaanza, anakuja kwenye game, ngoma zake za mwanzo zote ambazo zilimpeleka viral kabisa Shetta Shetta ni wewe, ngoma ambayo ulifanya naye. Sasa hivi Shetta ana mikwanja, ana makampuni. Belle 9 ana enjoy kile ambacho aliwahi kufanya back in the days akiwa na Shetta, au ukaribu wenu sasa hivi umepungua kiasi kwamba mshikaji anakuwa yuko busy sana?
Ukaribu ni kitu kingine na kazi ni kitu kingine. Mimi nilikutana naye tu kama rappers wengine ambao nilikutana nao tu yani. Sio kama alikuwa mshikaji wangu, lakini baada ya kazi tuka click. Kawaida inatokea mnamaliza kazi mnakuwa washikaji, mnakuwa mko huku na huku hivyo. Kwa hiyo mimi ninavyoona ana move kama vile ni kitu ambacho lazima niwe proud kwa sababu ni mtu ambaye amepita kwenye mikono yangu. So nafurahia yani kuona mtu ambaye kapita kwangu alafu anaenda juu. Ni kitu kizuri sana.
Ana mchango wowote kwa sasa hivi kwenye game yako kwamba anaweza akazungumza chochote au akasaidia chochote pale ambapo Bella anahitaji uwepo wa Shetta?
Kwa hiyo kuna kitu nyinyi Watanzania mmeshindwa kuelewa. Unajua mimi nikifanya kazi na mtu, cha kwanza kabisa nawaambiaga kabisa wasanii, kabla hujaniambia kuhusiana na mambo ya pesa, sijui mambo ya conditions na vitu vingine, kwanza naomba nisikize muziki wako. Mimi wasanii wengi ambao nashirikiana nao kiukweli huwa nawakubali tu. Huwa si expect chochote. Yaani kama inatokea hiyo ni yeye tu ajisikie sasa kwamba labda afanye hivyo, lakini sio sheria wala sio lazima, kwa sababu labda mimi nisingefanya naye, angefanya na mtu mwingine na angefanikiwa pia. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna haja ya kutaka yani mtu wa payback. Mimi nafanya na play part yangu, nimemaliza kazi yangu, nimesikiza kazi, nimeipenda, kazi imekwenda, imefanikiwa, ndio kitu ambacho nilikuwa natarajia. Yes, lakini sitarajii chochote kutoka kwake. Na siwezi kusema kama ananipa au anipi, yani sio story yani. Yani ni kawaida yani, mtu anaweza akakumbuka au asikumbuke, yote ni sawa. Kwa sababu watu wana mambo mengi, unajua. Ukitaka kila mtu ambaye umemfanyia kitu akufanyie, hiyo inakuwa kama haukufanya kwa moyo. Mimi sikuwahi kufanya kwa sababu ya yoyote ile, kwa sababu pia sikumkuta kwenye level ambayo yuko nayo sasa hivi. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kukiona ndio hiki ambacho kinatokea sasa hivi. Siwezi kudai chochote.
Tunavyoshine hivi ukiangalia juu mpaka chini, gharama nyingi ndugu yangu. Yani nikiangalia kabisa juu mpaka chini unavyoshine, alafu kaniambia muziki sasa hivi wewe hauhitaji kitu kutoka kwa mtu. Na waza sasa Belle 9 ukiachana na muziki anaweza kaa anajishughulisha na nini?
Vitu ni vingi lakini huwezi kuaddress vyote, lakini nashukuru Mungu. Pesa nyingi tunazipata kwenye mziki, lakini kupitia mziki tunaendelea kufanya pia vitu vingine tofauti tofauti, biashara, ideas, tunakutana na watu, tunabadilishana mawazo. Kwa hiyo vitu ambavyo navifanya of course ni vingi, sio tu mziki peke yake, lakini mzunguko mkubwa naupata kwenye mziki. Streaming, shows, special appearance, sometimes nimefanya collab, yani hivyo ndio vitu kama hivyo.
But a big time mwana.
Salute.